Welcome back, welcome back to Jamdoz TV, the number one Migori online TV. Leo nimekutana na msichana chipukizi, eh? Anatoka hapa Migori. Pia yeye alipenda kuja kwa show at least tuongee kidogo. Ah, habari yako?
Poa sana.
Unaitwaje?
Naitwa Naomi Violet.
Unaitwa?
Naomi Violet.
Nataka hiyo sauti isikike huko mbele watu wasikie.
Naitwa Naomi Violet.
Naomi Violet, unatoka wapi?
Natoka Migori.
Migori upande gani?
Natoka upande wa Namba.
Basi bila shaka tuko na Naomi. Naomi anatoka upande wa Namba. Naomi, ningependa nijue tu umeolewa hujaolewa?
Sijaolewa bado.
Mbona?
Ah, raundi sitaki kuolewa.
Hataki mambo na mapenzi na tuko naye hapa. Sasa unaweza kutueleza tu kazi gani unafanya
Sina kazi mimi.
na ungependa uolewe?
Ah, bado. Bado sijatarajia kuolewa.
Kwa nini? Kwa nini hutaki uolewe? Watu mpaka wasikie. Kwa nini?
Sababu sitaki kuolewa ni kuwa wavulana wa siku hizi waaminiki.
Yeah. Aje.
Unaweza pata mvulana nakwambia nakupenda na kuwa yale ya ndani ya kupendi juu utapata tena na msichana mwingine.
Yeah.
Sasa hiyo mapenzi ya kuolewa mimi sioni kama niko tayari nayo kwa sasa.
So sasa hivi unaona kama we mwenyewe huwezi olewa.
Ah, mimi bado nataka tu nikae single.
Utamani kuwa na uko na boyfriend ama una?
Hata sitaki mambo na boyfriend bado. Bado mimi hata mambo na boyfriend mimi sitaki.
Na ushawahi butiwa na mtu?
Kabisa, mara nyingi ndio maana round hii nimekataa kuwa na mambo na boyfriend na kuolewa nimekataa.
Sasa Hutaki mambo na mapenzi kabisa.
Sitaki mambo na mapenzi.
So utafanyaje juu 2022?
Hii mwaka mimi nitakaa hivyo. Eh, hii 2022 mimi nitakaa tu hivyo.
Kutokea uanze hii mwaka mpya, nini umeona nzuri kwa maisha yako hii?
Bado sijaona juu nimekaa na mikosi nyingi mwaka iliyopita, sasa bado nimerelax tu.
Na nauliza, umesema ya kwamba kuna changamoto kwa watu wale watu wenye wamnaolewa, sijui kitu kama hiyo, na hujaenda huko ujue. Sasa hii mambo ya kubutiwa ndio sasa maana umeamua tu wewe mwenyewe huwezi kuolewa.
Unaona hii mambo ya kubutiwa ni the same na ile ya kuteseka mtu akiolewa. Sioni utofauti. Mimi naona tu ni sawa tu juu wenye wanatoka huko venye wanasema na venye sisi pia wenye tuko na boyfriend tunaona ni sawa.
Sasa hutaki Uko na boyfriends wangapi?
Ah, ah, mimi niliacha mambo na maboyfriend.
Hauna hata moja.
Sina, sitaki.
You are single.
Mimi hata sitaki mtu saizi aniulize jina.
You are not searching. Na sasa nikuulize, ni shida gani we mwenyewe unaona tu ukaamua huwezi kuwa na boyfriend?
Ah, ah, maboys wa siku hizi ni waonga, wana ukweli, wanadanganya.
Hiyo ukweli.
Eh, hiyo ukweli tu.
Inafaa wakiwa na ukweli sasa utaenda kwa boyfriend.
Eh, hiyo na wakiwa na ukweli naye naweza tafuta, lakini mimi najua wana ukweli. Hata hakuna mtu mwenye utapata siku moja kuna ukweli.
Na wasichana wengine wenye wako pale nje pia wenye hawajaolewa, unaweza kuambia nini?
Sasa kama wanapendwa, wamekubali kupendwa na pengine wakuwe wawili ama mtu mmoja, hiyo ni sawa. Mimi naye kwa hiari yangu, mimi naye hiyo maneno nimekataa.
Bila shaka mmesikia vizuri ya kwamba msichana anaitwa Veronica amesema ya kwamba yeye ameteswa sana na mambo ya mapenzi.
Mapenzi.
Sasa hii this year, the whole of this year 2022 anasema ya kwamba yani anaapa ya kwamba hataki mambo na mapenzi tena kwa sababu amekuwa na boyfriend akabutiwa kabutiwa kabutiwa kabutiwa. Unaona? Sasa hii ameamua akuwe single na not searching. So ukijaribu kumtafuta basi kuja na gari. Unaona? Asante sana.